Tumeweza kutembelea miradi mitatu, mradi wa kituo cha afya, mradi wa jengo la utawala, jengo la halmashauri, pamoja na mradi wa shule ya sekondari. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya. Tulikotoka na tulipo sasa kwenye mkoa wa Moshi, tumeona kuna mambo ambayo kuna utofauti wake, lakini tutakuwa tuna mambo ya kusisitiza. Nikupongeze engineer, mbali na mambo yote inaonekana unasimamia vizuri majengo yako. Hatuna shida na quality kusema za ukweli. Na sisi kamati yetu tumejiwekea utaratibu kwa ajili ya kutengeneza nidhamu ya fedha za serikali. Pale kwenye changamoto tunadili nao kweli kweli. Sisi tumeelewana eh? Na tukisha dili nao hatuishie hapo, tunamnongoneza Mheshimiwa Rais kwa wale watendaji wote wabovu kuanzia wakurugenzi pamoja na wakuu wa idara. Na sasa hivi tumesema tutamfata mmoja mmoja aliko, kwa sababu kuna picha wengine wanaweza wakazembea wakiamini mzigo wangu mimi atabeba nani? Mkurugenzi. Kamati hii tumesema mkurugenzi atabeba mzigo wake, wakuu wa idara watabeba mzigo wake, ili kutengeneza uwajibikaji kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo mtu asije akafikiri nikiharibu mimi DT, nikiharibu mimi engineer, nikiharibu mimi afisa mipango, mzigo wangu atabeba mkurugenzi. Au isije ikatokea mkurugenzi akaamini akiharibu yeye mizigo atabeba wasaidizi wake. Hapana, kila mmoja atakula kwa urefu wa kamba yake. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa hiyo kwa kweli hapa mmetufanya kamati yetu leo tusitumie muda mrefu. Mnafanya vizuri kwa kweli, jengo lenu mmeokoa pesa pale karibia milioni 100 na. Hongereni sana. Lakini tu issue sio kuokoa pesa, quality ya jengo. Na hata tukisema kwa mujibu wa mwongozo wa Wizara ya Fedha kupitia kitengo cha mali za serikali, hata ukiambiwa lile jengo litakaa miaka 50, miaka 55, unasema yes litakaa. Hata ukienda kwenye shule ukisema hii shule itakaa miaka 75, unaweza ukasema yes litakaa, kutokana na quality. Na mimi kila siku nasema Watanzania sisi tukiamua tunaweza kufanya mambo mazuri na wengine wakaja kuiga. Sisi tumeelewana ndugu zangu? Waga napendaga kukopa msemo wa naibu katibu mkuu hapa. Ukienda eneo ukiona mambo yaendi, lazima kutakuwa kuna vitu viwili. Hakuna uadilifu wala usimamizi. Lakini ukienda eneo ukiona kuna watu wanafanya jukumu lao vizuri, ujue hapo kuna uadilifu lakini kuna usimamizi. Kwenye eneo tu la usimamizi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tumeenda maeneo mengi kule tunaambiwa Suma JKT wengine wanajenga huko na watu gani wale Musti. Lakini kumbe ukienda maeneo mengine ni swala la usimamizi tu na mipango mikakati ambayo wanajiwekea halmashauri husika. Tumeona mkoa wa Manyara, tumeona Dodoma, tulikuwa Mbulu, tulikuwa Kondoa. Mwisho wa siku unajiuliza kumbe ni Watanzania hawa hawa wanaweza wakafanya vitu vizuri. Kama ambavyo tunamnongoneza Mheshimiwa Rais, kuna maeneo mengine watu wanaharibu, watu wanafanya ubadhilifu, lakini kumbe kuna Kilimanjaro, wapo Watanzania wazalendo, wapo Watanzania waaminifu wanaweza kufanya kazi vizuri sana. Kwa kweli engineer, mimi nakupongeza, you still young, una future. Sawa, wanasema ukisifiwa tembo wasifanyaje sijui. Fanya kazi vizuri. Hujafikisha hata miaka 30, lakini unatumia elimu yako kwa ajili ya nchi yako. Lakini mkurugenzi, na mimi nikupongeze. Nimekuuliza makusudi hapo una muda gani? Umesema. Kwa hiyo hongereni, lakini sasa endeleeni kutimiza wajibu wenu kwa mujibu wa taratibu. Kingine, mimi sio muumini wa mtu kutegemea kila kitu serikali. Sisi tumeelewana? Serikali hii ni moja, hii nchi ni kubwa. Pale ambapo mna uwezo wa kufanya wenyewe, ombeni kibali mfanye.
Mnakusanya bilioni 4, haiwezekani mkashindwa kutenga milioni 85 kumaliza ujenzi ambao umeshaanza, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Sisi tumeelewana? Mkaamua mkatenga kwenye bajeti yenu, mkamalizia kila kitu. Hata mtu akija akitembelea shule anasema yes, hawa wamenani kwenye mnakusanya bilioni 4, milioni 85 mpaka TAMISEMI jamani. Hilo kwa kweli sisi sio waumini wa hayo, lakini ondoeni hizi sintofahamu kwenye maeneo mengine.
Karibu. Karibu.
Mimi naitwa Ali Makoa, ni mbunge wa jimbo la Kondoa mjini na ni mjumbe wa kamati ya Laki. Kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoweza kumwaga fedha kwenye majimbo yote. Tumekuwa tumetembea maeneo mengi, tunakuta kila sehemu fedha ni nyingi sana zimeletwa na serikali. Sasa kazi yetu kama kamati ni kuangalia matumizi ya fedha zile za serikali, namna ambazo zinatumika. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ana watu ambao wanamsaidia vizuri, lakini kuna wengine kidogo wamepunguza ule usimamizi. Kwa hapa Moshi tumeona wamejitahidi sana, kwa kweli wamejitahidi. Tumeona namna fedha ya serikali ilivyotumika, na kikubwa tumeona jengo lao lile la utawala wametumia fedha, jengo limeisha na wamebakiza fedha kama milioni 100, wanataka wapeleke kwenye project. Ni jambo la kuwapongeza. Kwa hiyo halmashauri zote nchini zikiwa zinafanya kama halmashauri hii ya Moshi, maana yake zile thamani ya fedha ambazo zinaletwa na Mheshimiwa Rais na serikali yake zitaonekana mara moja.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.